Mtendaji wa kijiji amenipigia simu kwamba kuna maiti huku mochari, sio kijiji yetu, ni ya Kirudiki. Lakini tunakuomba, mtendaji wa Kirudiki anakuomba. Saa ile ile nimekimbia mochari, nimelipa gharama zote, nimeenda nimenunua makeka, ile nguo ya kuzika, kila kitu nimefanya haraka haraka. Na sio mara ya kwanza, kila mara kijiji anaye shida wananipigia simu, mimi nakimbia, bati zikiondoka mimi naenda napeleka, dawati wakitaka mimi naenda, watoto wana shida mimi naenda. Ligi mara ngapi nimefanya ya vijana. Leo diwani anasema mimi sio wa pale. So wakati mchango yangu anapokea mimi ni wa wapi? Kwenye mkutano ya maendeleo anasema mimi sio ya kwake. So kifupi wanataka vitu yangu lakini mimi hawataki.
Radika, kwa nini ulimfukuza? Kwa sababu wananchi walikurekodi na klipu ninazo.
Ni kweli.
Ulikuwa unamfukuza kwa nini?
Sijamfukuza, nilimwomba anipishe kwa sababu kabla hata ya wiki moja.
Tulia. Kuna karatasi hapo imetolewa kopi hiyo. Na iomba hiyo. Mpe nanili, mpe nani diwani wao yule. Mpe hapo diwani wao. Aitazame karatasi, aniambie. Iko ni kitu gani hicho? Mpe diwani. Diwani, chukua hiyo karatasi hapo, niambie ni nini hicho. Wasomee wananchi wako, ama hiyo karatasi unaijua?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza samahani, nikuombe sana.
Unaijua karatasi bosi?
Nikuombe kwanza samahani.
Unaijua karatasi?
Karatasi mimi sijui.
Sasa sina nimekupa kwanza.
Ndio, unajua kwa nini?
Bosi, nakuomba.
Naomba tu kitu kimoja.
Bosi, nakuomba. Usinijaze upepo. Usinijaze upepo na kuomba. Mheshimiwa DC, bainisheni wananchi ambao hawana maeneo. Hii list nitashare na wewe. Bainisheni wananchi ambao hawana maeneo kabisa, lakini wako ndani ya lizi ya mwekezaji. Tupate idadi yake. Hiyo kazi sio kubwa, ni kazi ya siku moja tu hiyo mheshimiwa. Ni kazi ya kesho peke yake. Mpaka Ijumaa tuwe tumemaliza, mkishirikiana na uongozi wa kijiji, tupate idadi ya wananchi ambao hawana kweli kabisa maeneo, wako ndani ya lizi ya mwekezaji. Kwanza tuweze kujua ni kiasi gani. Tukishajua ni wananchi kiasi gani, itatupa picha tunataka eneo la ukubwa gani kuweza kuwaweka hao watu waweze kujenga na kupata sehemu ya bustani ya mboga mboga na vitu vingine. Cha pili, wananchi wote waliojenga ndani ya lizi ya mwekezaji vibanda vyao watoke.